Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba msimu wa 2023 2024 umemalizika na sasa tunauanza msimu wa 2024 2025. Ligi mbalimbali zinatarajiwa kuanza mnamo mwezi Agasti. Yes, tunafahamu ligi mbalimbali zitaanza kwa mataifa ambayo ligi zitakuwa zikiendelea, na zile timu ambazo ligi hazijamalizika nadhani sasa hivi ziko zinamalizika na nyingine tayari ligi zikiwa zimemalizika. Tunazungumzia swala la ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la Super League. Yaani hapa tunazungumzia makombe matatu. Kombe kubwa, kombe la klabu bingwa barani Afrika ambalo limekuwepo kwa miaka mingi, lakini kombe kubwa zaidi ni kombe la Super League ambalo lilianzishwa msimu uliopita. Tulishuhudia msimu uliopita kombe hilo likiwa linaendelea na mambo mengine kama hayo. Lakini pia niseme kwamba kwa msimu huu tutashuhudia mambo mengi, lakini kulikuwepo kuna taarifa za kwamba huenda kombe la shirikisho barani Afrika kufutwa, na kama sio msimu huu basi msimu ujao. Lakini CAF wamekuja kuthibitisha kwamba hiyo yalikuwa ni mapendekezo ambayo yalikuwa yanatolewa na kamati mbalimbali ambazo zilikuwa zikilitazama jambo hilo kwa jicho pevu kabisa, kwamba huenda wafute kombe la shirikisho, libaki kombe la klabu bingwa barani Afrika kisha kombe la Super League. Naweza nikasema hivyo, yani African Super League. So kombe la African Super League inaweza ikawa ndio chachu ya kuja kuondoshwa kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kama unavyofahamu kwamba kwa Tanzania timu nne zinashiriki michuano ya kimataifa, yani mbili shirikisho na mbili kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya timu ya Simba Sports Club kumaliza ligi ikiwa nafasi ya tatu, lakini pia Coastal Union kumaliza ikiwa nafasi ya nne, huku Azam nafasi ya pili na Young African wakimaliza ikiwa nafasi ya kwanza na kutoa ubingwa. Taarifa zikaja huenda Simba isishiriki michuano ya kimataifa msimu ujao kwa sababu kombe la shirikisho linaondolewa. Ndio taarifa ambayo iliweza kutikisa katika mitandao ya kijamii. Lakini taarifa nyingine ikaja kwamba yale yalikuwa ni mapendekezo ya kwamba huenda liondolewe ingekuwa bora zaidi ili ibaki Super League pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kama tunavyofahamu kwamba kombe la klabu bingwa barani Afrika timu zinazoshiriki ni Azam pamoja na timu ya Yanga. Lakini ikaja kwamba pia Simba yeye ana option kwa sababu katika ranking za CAF yuko top 10, basi anayo nafasi ya kushiriki kombe la Super League. Na ukitazama ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo iliweza kushiriki kombe la African Super League ikaja kutolewa na timu ya National Al Ahly, na tunafahamu hatua ambayo Simba walitolewa ni hatua ya robo finali, japo ndio ilikuwa ni hatua ya mwanzo, na waliondolewa kwa bao la ugenini, sheria ya bao la ugenini, lakini walikuwa sawa tu. Naweza kusema sheria hiyo ndio ilifanya Simba Sports Club wanaondoshwa katika mashindano haya. Sasa moja kwa moja nikwambie kwamba ratiba rasmi ishafahamika, ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama ambavyo watu walikuwa wanadhani kwamba kombe hilo la shirikisho litatolewa, kombe liko pale pale na timu za Tanzania mbili zitashiriki shirikisho, hapa nikimaanisha Coastal Union pamoja na Simba Sports Club, lakini pia upande wa Azam Sports Club, lakini pia Azam Football Club pamoja na Young Africans zenyewe zitashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku ratiba rasmi ya kombe la African Super League ikiwa bado haijatolewa na ikidaiwa kwamba sasa hivi msimu huu kwa msimu wa 2024-2025 zitatolewa timu nyingi, yani zitakuwepo timu nyingi. Msimu uliopita tulishuhudia timu 7-8, lakini msimu ujao inadaiwa kwamba zitakuwepo timu kama 20 hivi zinaweza zikufika, lakini bado ni taarifa ambayo haijatolewa rasmi. So ratiba iliyopo kwa sasa ni ratiba ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025. Nisikufiche nikwambie kwamba TFF, shirikisho la soka la Tanzania, wametoa orodha ya timu ambazo zitachukua timu 4 katika michuano ya kimataifa. Yaani ndio ratiba ya mwanzo kabisa kwamba orodha kutoka CAF, mataifa 12 yaliyopo nafasi ya juu Afrika ambayo yatapeleka timu mbili kwenye ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League na timu mbili kwenye kombe la shirikisho Afrika, yani CAF Confederation Cup 2024-2025. Timu ya kwanza ni Algeria.
Nchi ya kwanza sio timu. Nchi ya kwanza ni Algeria, watapeleka timu mbili. Yani hapa watapeleka timu nne, mbili shirikisho, mbili kombe la klabu bingwa. Nchi ya pili ni Angola, yani haya ni mataifa 12 na Tanzania ikiwemo. Nchi ya pili ni Angola, wao wanapeleka timu nne nao. Nchi ya tatu ni Ivory Coast au Cote d'Ivoire, nao wanapeleka timu nne. Tunafahamu iko timu ya kuna timu ya ASEC Mimosas, timu ambayo imefanya vizuri katika michuano ya kimataifa inatokea taifa hilo. Algeria tunazifahamu kama CR Belouizdad na nyinginezo zimetokea katika taifa la Algeria. Kuna MC Alger ambao wanafanya vizuri shirikisho, nao wametokea katika taifa la Algeria. Angola na yenyewe tunafahamu kuna Diagosto wanatokea taifa hilo. Lakini pia taifa la nne ni Egypt, nalo litapeleka timu nne. Egypt tunafahamu kwamba ndio wanapatikana miamba National Ahli ambao wamekuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa 2023 2024 ambao umemalizika, na timu nyinginezo zipo, Al Masry na nyinginezo zinapatikana nchi hiyo. Lakini pia nchi nyingine ya tano ni Libya. Libya tunafahamu ziko timu nyingi, kuna Al Ahli Tripoli wanapatikana Libya na nyinginezo. Kuna taifa la Morocco likiwa taifa la sita, naweza kusema hivyo. Taifa la Morocco tunafahamu ziko timu mbalimbali, kuna Wydad Casablanca, kuna Raja Casablanca na nyinginezo, FAR Rabat, RS Berkane, zote zinapatikana Morocco, miongoni mwa timu bora kabisa. So na yenyewe itapeleka timu nne. Nchi ya saba ni Nigeria. Yes, Nigeria ni nchi ya saba. Kule ziko timu nyingi nazo zinazofanya vizuri kimataifa. Lakini pia nchi ya nane ni DR Congo, nayo itapeleka timu nne kimataifa katika msimu wa 2024 2025. DR Congo ziko timu mbalimbali kama TP Mazembe ambayo imefanya vizuri katika michuano ya kimataifa, imefika hatua nusu finali. Lakini pia zipo timu kama AS Vita na nyinginezo kibao. Timu ya nchi ya tisa, na kosea kusema timu, nchi ya tisa South Africa, nayo itapeleka timu nne katika michuano ya kimataifa. Hapa ni viwango vya FIFA na CAF ndo vinafanya kazi, lakini zaidi ni zile takwimu za mataifa yanayofanya vizuri zaidi upande wa CAF ndo yanapeleka timu nne katika michuano hiyo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. So South Africa ziko timu mbalimbali, lakini zinazofahamika zaidi ni Mamelodi Sundowns ambao tumeshuhudia wakifika hatua za juu zaidi katika michuano ya kimataifa. Kuna Orlando Pirates, kuna timu nyinginezo ni nyingi sana. Mamelodi Sundowns, kuna Mamelodi Sundowns kama nilivyokuambia, kuna Orlando Pirates, kuna Kaizer Chiefs na nyinginezo. Lakini pia timu nyingine ni Sudan, nchi nyingine ni Sudan. Sudan tunafahamu nako kuna timu mbalimbali, ziko timu kama Al Hilali na nyinginezo zinafanya vizuri. Kuna Al Merrikh, lakini pia kuna taifa la Tunisia, kuna timu kama AS Tunis. Yes, tunafahamu AS Tunis na yenyewe wanatokea Tunisia. Kuna Esperance de Tunis nao wanatokea Tunisia. Tumeshuhudia wakifika hatua fainali wao na timu ya National Ahli kutoka Egypt, na mwisho timu ya National Ahli kutoa kombe. So Tunisia nao ni taifa ambalo lina nguvu zaidi katika michuano ya kimataifa na ni taifa lenye nguvu katika ukanda waliopo. So nao watapeleka timu nne katika michuano ya kimataifa. Lakini pia kwa taifa la mwisho la 12 ambao napeleka timu nne ni taifa la Tanzania. Tanzania tunafahamu ziko timu mbalimbali, lakini timu ambazo zimeweza kufuzu kwenda hatua mbalimbali, lakini pia na kufanya vizuri zaidi kuna Simba na Yanga. Lakini timu nne zitakazoenda kushiriki kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho ni Azam pamoja na Yanga klabu bingwa, shirikisho ikiwa ni timu ya Coastal Union pamoja na timu ya Simba. Naweza kusema hivyo. Lakini ratiba kamili ya mashindano ya kimataifa yataanza lini? Yataanza mapema mwezi Agosti. Hiyo ndio taarifa kuhusiana na michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2024 2025. Taarifa hii unaizungumziaje? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane niseme wakati ujao panapo majaliwa. Yes, ndio jambo kubwa zaidi ambalo naweza kulizungumzia kwa sasa kwamba ratiba iko hivyo na ninadaiwa kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 16 ya mwezi wa 8 zitaanza hatua za mwanzo, yani ile preliminary round. Lakini pia zile timu ambazo zinaanzia the second round, yani first round zenyewe zitaanza mapema mwezi wa 9. Lakini zile timu zinazoanzia hatua ya awali, yani zile timu ambazo kidogo katika viwango vya CAF ziko chini kidogo, Zinazoanza na hatua ya preliminary round zenyewe zitaanza michezo yake mapema kabisa kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Zile zinazoanzia first round, yani the second round, zenyewe zitaanza mapema mwezi Septemba. Mambo ndivyo yalivyo. Unazungumziaje habari hii? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next time. Bye bye.